Msikilizaji, ninakukaribisha kwenye kipindi cha Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana, kinacholetwa kwako naye mtumishi wa Mungu Mchungaji Raphael Joshua wa Kanisa la Pentekoste Tanzania, Parishi ya Kiluvya kwa Komba. Na sasa yupo tayari kuendelea na mafundisho ya neno la Mungu kuhusu vita vya kiroho. Karibu ungane naye kwa lisali moja lililotengwa kwa ajili yako. Karibu msikilizaji.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Naitwa Mchungaji Raphael Joshua, Kanisa la Pentekoste Tanzania, Parish ya Kiluvya kwa Komba. Ninayo furaha kubwa kukaribisha tena kwenye kipindi kizuri cha kujifunza namna ya kupigana vita vya kiroho. Ujumbe huu ni mahususi kwa kila anayeishi hapa duniani, kwa sababu hakuna mwanadamu mwenye mwili ambaye anaishi hapa duniani ambaye hana vita aina fulani. Lakini sikia nikwambie, hiki kipindi kinaitwa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Mungu aliniambia, waambie wanangu wanaopita katika magumu na mapito mbalimbali, wanaopita kwenye moto, wanaopita kwenye maji, hayatawagharikisha, kwa sababu vita hiyo wanayopigana ni ya kwangu. Usiogope, vita yako ni vita ya Mungu. Usiogope, vita yako mwana wa Mungu ni ya Mungu mwenyewe. Lakini Mungu anataka neno moja tu, umpe nafasi kwenye moyo wako ili aweze kuwa na sehemu kubwa ya kutawala maisha yako, ili yeye asimame apigane na maadui ambao wanautafuta uhai wako, wanaotafuta nafsi yako. Na wewe ukifungua mlango hata siku ya leo, Mungu ataingilia vita yako, naye atakwenda kupigana upande wako. Biblia inasema kitu cha ajabu sana. Warumi sura ya 8 mstari 31 sema hivi, Mungu akiwa upande wetu, nani atakayekuwa juu yetu? Jibu ni kwamba hakuna. Maana kila kiumbe kilichoko duniani, wawe mashetani, majini, pepo, na kila wachawi na waganga, na kila watu wabaya, hata majambazi, na kila watengenezao silaha za uharibifu kuharibu wanadamu wenzao, hao wote ni viumbe walioumbwa na Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Wote wako chini ya mamlaka ya Mungu. Kwa hiyo hakuna vita ambayo Mungu anaweza kaingilia kati alafu akashindwa. Sikia nikwambie, kwa sababu hakuna kiumbe kinachoweza kumpambana na muumbaji. Je, chungu kishindane na mfinyanzi? Haiwezekani na wala haitakaitokee. Kwa hiyo Mungu akiwa upande wako, kushinda ni lazima. Mwambie rafiki yako, kipindi cha Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana kiko hewani. Mwambie asikose, awashe simu yake, awashe redio yake, chochote kile ambacho kinaweza kumsaidia kuweza kupata usikivu mzuri wa ujumbe huu ambao ni mahususi kwa ajili ya wote wenye vita ambao wanapitia majaribu na vita mbalimbali. Sikia nikwambie, Mungu anatupenda. Mungu anajali sana maisha yetu. Nani aliyejua kwamba kutatokea kipindi kama hiki kwa ajili ya kufungua fahamu za watu na kuwapa elimu ya kushinda ulimwengu wa giza? Hebu mwambie rafiki yako, vita si yako, vita ni ya Bwana, iko hewani. Hebu naomba niombe kwa ajili ya kipindi hiki sasa, ili tuendelee na ujumbe ambao Mungu anataka kuusema leo. Baba yetu na Mungu wetu, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya uaminifu wako, umetupa siku nyingine tena. Yamkini e Bwana, unalo wazo na kusudi kwa kila mmoja ambaye umempa muda kusikia, maana si wengi waliosikia. Naomba utuhudumie kwa jina la Yesu Kristo, amen. Hebu sasa tuendelee na ujumbe wetu ule mzuri, somo la ajabu, siri ya nguvu za mwanadamu. Siri ya nguvu za mwanadamu. Mwanadamu ni kiumbe cha ajabu sana. Napenda nimsifu, nimwelezee sifa zake kwanza. Mwanadamu ni kiumbe cha ajabu sana. Biblia inasema kwamba mwanadamu anaweza kubadilika akawa kitu chochote. Anaweza kuwa ng'ombe, anaweza kuwa kunguru, anaweza kuwa paka, anaweza kuwa mnyama yoyote. Ndivyo anavyosema Mhubiri sura ya 6 mstari wa 10. Anasema huyu mwanadamu anaweza kuwa chochote. Sikiliza, kiumbe huyu mwanadamu ni kiumbe kilichopendelewa katika viumbe vyote. Chenyewe ni kiumbe ambacho Mungu alimuumba mwanadamu kwa ajili ya kutawala. Ni mmiliki, ni mrithi juu ya utajiri wote wa Mungu. Maana yake ni kiumbe kilichoumba maalum, kilichoumbwa na Mungu maalum, special, kwa ajili ya kufurahi, kwa ajili ya kufurahia Mungu wetu, kwa ajili ya kumtukuza Mungu, kwa ajili ya kurudisha sifa na shukrani, kwa ajili ya kumtambulisha Mungu. Ni kiumbe cha ajabu, anaweza kuwa chochote. Ndio maana anaweza kusema huu wamepita kwenye kona ya nyumba, kwenye kona ya nyumba wamepita Kwenye kizingiti. Sasa wamepita, wamepitaje? Paka hawezi kupita, lakini mwanadamu anapita. Oh, wameingia wakati nyumba imefungwa na tumeangalia kila kufuli zote zipo, lakini ameingia. Ni nini? Mwanadamu. Hey, sikia wewe mwanadamu nayesema na wewe. Mwanadamu ni kiumbe cha ajabu kuliko viumbe vingine wote. Kuna siri ya nguvu za mwanadamu. Sasa hivi ninazungumza, tulipoteza wapi? Nguvu hii tulipoteza wapi? Kwa nini tunaonekana sisi ni dhaifu? Kwa nini tunaonekana sisi tunalia? Badala ya wanyama wangekuwa wanalia kwa ajili yetu. Ni kweli wakati mwingine wanyama wanalia kwa ajili yetu kwa sababu sisi hatujui sauti zao kutokana na mambo mabaya ambayo tunayafanya. Lakini sikia, mbona sauti ya mwanadamu inasikika kuliko ya wanyama? Ni kwa nini? Ni kwa sababu tumepoteza mamlaka. Na ni nini kimefanya hivyo? Hasa kanisa, hasa wacha Mungu, tukutokufahamu. Na ndio maana neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sio kukosa kuwa na Yesu, sio kukosa kuwa na Roho Mtakatifu. Kwa kukosa maarifa. Sio kukosa kuwa na dini. No. Sikiliza mpendo wa wanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Nakumbuka kwenye kipindi kilichopita nilikuwa nimezungumza kitu kizuri mno. Nilikuwa nimesema kilichotokea baada ya anguko la Adamu. Anguko la Adamu ndilo lililoharibu kila kitu na ndilo lililosababisha kila unachokiona kinaumiza mwanadamu. Na anguko la Adamu ndilo linalosababisha maisha hayo unayopitia. Unaweza kuwa umelaumu watu, umelaumu vitu vingi, umelaumu mazingira ya wazazi wako. Sikiliza, kiumbe anaitwa mwanadamu kuna mahali alikotoka, na ametoka kwa Adamu, na huko kwa Adamu kulipoharibika wanadamu wote wanaharibika. Sasa unajua, wakati mwingine ninapoongea na kanisa la Mungu huwa ninasikitika sana tunapozungumza kwamba asili ya mtu inaweza ikamtesa hata kama ameokoka. Watu wanakataa, wanasema baba na mama hawawezi kula zabibu mbichi alafu watoto wakapata ganzi ya meno. Sasa wanaitafsiri Biblia kibinadamu kabisa. Lakini Biblia inasema mwana atahukumiwa kwa ajili ya uovu. Sio kwamba atakuwa na dhambi. Madhara, matunda ya matokeo ya uovu au kosa alilolifanya mzazi yanaweza, kosa la mzazi linaweza kuathiri mfumo mzima wa familia yake huyo mzazi, vizazi mpaka vinne. Ndivyo inavyosema hivyo. Sasa unajua, ninapo wakati mwingine nafundisha kanisa nasema Adam alikufa peke yake. No, Adam alifanya dhambi peke yake na mke wake. Na Mungu akasema kwamba hakika utakufa. Swali langu linakuja, wewe ambaye hukula lile tunda, kwa nini unakufa mpaka leo? Kwa nini unakufa? Hicho kifo umekitoa wapi? Tuna asili inayoathiri maisha yetu, na ndio maana tunafundisha, tumekazana ili kanisa lipate ufahamu, liweze kupata majibu. Ujiulize, kwa nini mimi namcha Mungu, ni mwaminifu kwa Mungu, lakini angalia nayopitia haya yanatoka wapi? Huna dhambi, umeacha kila kitu. Wewe uko kanisa la watu wa Mungu, wewe ni mcha Mungu toka ukiwa kijana mpaka umekuwa mzee, lakini mbona unapitia hapo? Kwa nini? Kosa lako ni nini? Hujiulizi? Maana kama ni maisha yako una uhakika nayo, maisha yako ni safi, maisha yako unampenda Mungu, maisha. Sasa swali, kwa nini unapitia hapo? Nini kinasababisha upitie hapo? Ikiwa tu kama kosa la mtu yeye mwenyewe ndio linalosababisha apite kwenye mapito magumu. Swali, wewe haupiti, haufanyi vitu vya ajabu. Lakini sikia, swali la msingi, wewe hukula tunda la ujuzi wa mema na mabaya. Kitu gani kinafanya unakufa? Tutakuja kukubaliana tu kwamba ninakufa kwa sababu ya baba yangu Adamu na mama yangu Eva walikula tunda la ujuzi wa mema na mabaya. Kwa hiyo ndio maana mimi nakufa leo. Swali, na wewe ulikula lile tunda? Umewahi kuliona kwa macho? Uliwahi kulionja? La. Hehe. Swali lingine, Wakristo wengi, wacha Mungu wengi wanaamini kurithi mbaraka, lakini hawaamini kurithi laana. Swali, kwa nini unakubali unaweza kurithi mbaraka? Kwa nini usikubali kwamba unaweza kurithi maovu? Sikiliza, Kanuni ni ile ile. Kama unaweza kurithi vitu vizuri kutoka kwenye viuno vilivyokuzaa, ni hivyo hivyo, ni rahisi hivyo hivyo kurithi machungu kutoka kwenye viuno vilivyokuzaa. Nisikilize vizuri. Anguko la Adam lilivuruga maisha yetu yote mpaka sasa. Sasa unajua wazazi waliofuata wakawa wamevurugikiwa, wakavuruga zaidi maisha yao, wakavuruga zaidi maisha yao, na kizazi chao kilichofuata kilikuwa kimevurugika zaidi kupitia maisha ya hawa waliotangulia kuzaliwa. Ndivyo ilivyo. Sasa sikiliza, nilisema kwamba nini kilitokea baada ya anguko la Adam? Anguko la Adam lilitengeneza sura nyingine ndani ya uzao wa Adam. Maana yake nini? Lilitengeneza kizazi dhaifu tofauti na kile ambacho Mungu alikuwa amekisema pale kwenye bustani wakati wa uumbaji wa kumuumba mwanadamu. Mwanadamu akawa dhaifu kiroho, udhaifu wa kwanza kiroho, maana yake alikufa kiroho. Maana Biblia wakati inasema wakati ule tulikuwa tunaishi katika dhambi, tulikuwa wafu kwa ajili ya dhambi. Umeona kitu hicho? Kwa hiyo ina maana kwamba tayari baada ya anguko kizazi cha Adam. Kumbuka Adam hakuzalia kwenye bustani ya Edeni mtoto hata mmoja. Kina Kaina, kina Abeli walizaliwa nje ya bustani ya Edeni. Matokeo unayafahamu. Sikiliza nikwambie, wote tulizaliwa nje ya bustani ya Edeni, wote tuna shida, wote tuna mateso, wote tuna mahali tunapitia. Lazima upate ufahamu, lazima Mungu ainue mtu upate ufahamu, upate akili ili uweze kutoka hapo. Maana Mungu huwa anaponya kwanza ufahamu kabla hajaponya mwili, kabla hajaponya kazi za mikono. Kwa nini? Kwa sababu kama akili haiwezi kutunza, kama akili haina nguvu, hauwezi kutunza muujiza. Muujiza huwa unatunzwa kwa ufahamu. Huwezi ukawa na urithi wa kudumu wakati ufahamu wako ni mdogo. Ufahamu usioweza kubeba urithi na kutembea nao na kuishi nao kwa muda mrefu. Sikia nikwambie, unaweza ukawa mtumwa wa vile ulivyovipata, vile ambavyo umevitesekea miaka mingi, vile ambavyo umevitolea jasho, vinapokuja unaweza kuwa mtumwa juu ya hivyo, badala ya wewe kuwa mtumwa wa Mungu. Na tumewahi kuona mara nyingi. Nasema niko bize. Mwanzo ulikuwa unalia, unanyenyekea, unamtafuta uso wa Mungu. Baada ya kuja ulivyokuwa unavitaka ukasema niko busy. Kwa nini? Maana yake vimechukua nafasi ya Mungu. Sasa unajua kwa nini vimechukua nafasi ya Mungu? Ni uwezo mdogo wa kufikiri. Sababu kubwa ni hiyo, ni uwezo mdogo wa kufikiri. Unapenda mtoto kuliko mama, wewe unaufahamu? Sikiliza nikwambie kitu. Mtoto sio chanzo cha mama, bali mama chanzo cha mtoto. Unapenda mtoto kuliko baba. Sikiliza nikwambie, mtoto sio chanzo cha baba, bali baba ndiyo chanzo cha mtoto. Lazima ujue kubalance. Lakini utabalance vipi? Ufahamu. Sikiliza, Mungu amekupa kazi, alafu amekosa thamani. Chanzo cha kazi kinakosa thamani, bali kazi inakosa thamani ambayo si chanzo. Lazima ujue hiyo kitu. Sikiliza nikufundishe. Ndio maana Mungu wakati mwingine anatutuma kuja kujifunza pamoja na ndugu zetu, kwa sababu Mungu anataka tupevuke ufahamu, tupevuke. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 20, neno la Mungu linasema wazi kabisa, mstari wa kwanza mpaka wa 4 mpaka wa 6 ukisoma utagundua vitu vizuri sana. Anazungumza, anasema yeye hupatiliza uovu wa wazazi, kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu mpaka cha 4 cha wale wamchukiao Mungu. Kwa nini? Watoto wamefanya nini mpaka kizazi cha 4? Ndiyo utaratibu wa kiroho. Unajua wakati mwingine unaweza kuishi kwa utaratibu wa akili ya kidunia na kwa namna ya mazingira ya kidunia, ukafikiri dunia inatawaliwa na mazingira ya kidunia. No, ulimwengu wa roho ndio unaotawala ulimwengu wa mwili. Mwanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Biblia inasema kwamba kabla ya anguko haikuwepo mauti. Sasa baada ya anguko mauti katawala. Na baada ya kutawala na kabla ya mauti kumuingia Adamu, kulikuwa na hatua ambazo zilipitia. Nikasema kwamba mauti alikuwepo kama roho akiishi bila mwili katika bustani ya Eden. Kwa nini? Kwa sababu alisikia lile neno, siku utakapola tunda la ujuzi wa mema na mabaya hakika utakufa. Kwa hiyo ili kufanya kazi kwa urahisi, nyoka alikuwa tayari. Sasa sikiliza, leo nataka nizungumze kitu hichi. Halo, wanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Mwambie rafiki yako akae vizuri tujifunze. Mauti, nilisema neno la mwisho, mauti na uharibifu wanakufuatilia si isivyokuwa kawaida kwenye maisha yako. Unajua, baada ya anguko mauti ilitawala mpaka kwa wale walio hai. Na unajua yenyewe ina maeneo mengi ambayo inatawala.
Na Mungu ashukuriwe kwa sababu ametupa nafasi hizi. Tutakuwa tunajifunza hatua kwa hatua. Wewe nipe moyo wako, nipe masikio yako. Nataka nikufundishe vitu vizuri vitakavyokusaidia kwenye maisha yako. Na mimi nakufundisha vitu ambavyo yamkini hata Jumapili huwezi kuvisikia, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo Mungu amevileta kwa wakati na ni chakula kwa ajili ya watoto wa redioni. Mungu akusaidie na akupe amani ili uweze kufuatia vipindi hivi, lakini pia umwambie na rafiki yako ambaye unampenda sana ili aweze kujifunza mambo mazuri ambayo Mungu angependa kutufundisha. Mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Napenda niseme hivi, kuna watu wanadhani nikifundisha mafundisho haya ninafundisha hofu. Mimi sifundishi hofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sifundishi hofu kwa sababu Mungu amenipa ufunuo huu kuwasaidia kanisa. Kwa sababu mimi ninakupa ufahamu ili uondoke kwenye fumbo la mambo yasiyopatiwa majibu, pamoja na kwamba unaomba maombi ya kila namna. Na lazima uzingatie kwamba jambo hili linakuhusu sana. Ndio maana Mungu anataka kukuletea ufahamu ambao ulikuwa huna, na unaweza ukaona kitu cha ajabu kwa sababu huo ufahamu haukuwepo. Sasa unajua, usikatae kitu kipya ambacho ni agenda ya Mungu ya kukusaidia uvuke kesho yako usioijua, upate macho ya kuweza kupita vizuri, kuliko kuwa na ufahamu uliong'ang'ania, ufahamu uliozeeka ambao umeshindwa kukupa majibu miaka mingi, lakini wewe umeung'ang'ania na ukaufanya kama msimamo wako wa kidini. Huo ni utoto. Fungua moyo wako, nipe moyo wako nikufundishe. Nina mawazo mazuri kwa ajili yako, kwa sababu Mungu ameweka wazo zuri ndani yangu. Mauti hauwi mtu wa mwilini peke yake, hapana. Sasa nataka nikufundishe kwa nini nafundisha hivi vitu. Mauti hauwi mwili tu. Kwanza mwili huwa ni kitu cha baadaye sana. Mwingine anakufa akiwa na miaka 70. Sasa mauti inakusubiri tu, inakuangalia. Wengine miaka 100 wanafikisha. We mauti ikusubiri tu, isifanye kazi yoyote kwako. Hapana. Mauti haifanyi kazi kwa kuua mtu akamzika kaburini. No, peke yake. Hapana. Hiyo ni hatua nyingine. Na nataka niseme kwamba mauti wakati mwingine anahusika wakati Mungu kaisharuhusu kwamba huyu sasa anakuja kupumzika. So lazima atolewe, atengwe mwili na roho kupitia mauti. Sasa unajua hapo sio kwamba huyu amefanya dhambi. Hapo sio kwamba huyu mtu atakwenda jehanamu. Hapana. Hakuna atakaye kwenda mbinguni ambaye mauti haikumpeleka mbinguni. Lazima utoke kwenye mwili. Na hakuna njia nyingine ya kutoka kwenye mwili, lazima upite kwenye mauti. Nisikilize, sikufundishi hofu, hili jambo linakuhusu na lazima upate akili katika hili. Sikiliza, mauti haiui mwili tu. Mwili ukifa ni kitu kinachochukua miaka. Wanasema alizaliwa mwaka fulani, amekufa mwaka fulani, ana miaka 20, ana miaka 50, ana miaka 70. Unaona? Yani sasa unajua kama ingekuwa mauti inapaki tu isubiri mpaka miaka 70, maana yake ingekuwa haina kazi duniani. Sikiliza, mauti si kifo cha mwili tu. Mauti inatenda kazi katika maeneo mengi. Ndio maana na ujasiri wa kufundisha. Na mlango ni lile anguko ambalo baba yetu na mama yetu Adam na Hawa walianguka, likatengeneza mambo mengi. Nitakufundisha vitu vingi mpendwa. Najua una kiu, najua na mimi nafahamu hicho. Najua una kiu. Na mimi Mungu amenisaidia, nitakupa utoshelevu. Kiu yako itakata, utashiba. Sikiliza, mauti haiishi kuua mwili. Na hata ukiangalia mauti ilimpata Adamu, lakini haikuanza na Adamu mwenyewe aliyekula tunda. Unaelewa hicho kitu? Mauti ilianza na Abeli. Ilianza kuua kwanza uchumi, baadaye mtu wa kwanza kufa alikuwa ni Abeli. Sikiliza, na Abeli huyo alikuwa ni mcha Mungu. Lakini sikiliza jambo la pili, Abeli hakula lile tunda. Si unaelewa hicho kitu? Kwa nini unajua? Na kuhakikishia, Abeli alizaliwa nje ya bustani ya Edeni, lakini Abeli alikuwa hakuruhusiwa kwenda tena, maana yale miti ile miwili, ule mti mwingine nahisi ulitoweka baada ya kuliwa, ulitoweka. Hauzungumzi sana. Inawezekana Mungu aliukata kauondoa kwa sababu tayari. Sikiliza nikufundishe kitu. Mti uliobaki ni ule wa uzima wa milele. Biblia inasema ukazungushiwa panga za moto, makerubi. Aha. Ngoja nikufundishe kitu hiki. Mauti haikuanza kumuua Adamu, ilianza kuua uchumi. Na wewe ni shahidi, nitakuonyesha baadaye. Haikuanza kumuua tu, maana Biblia inasema Mungu akamfukuza Adamu kwenye bustani ya Eden. Mwanzo sura ile ya 3 tulisoma. Akamfukuza kwenye bustani ya Eden. Maana tayari kitu cha kwanza kilichoanza kuyumba baada ya kula lile tunda na kusema sasa utakufa, kitu cha kwanza kilichoanza kufa ni uchumi wa Adamu. Unataka nikusomee? Sikiliza. Ngoja nikuonyeshe kitu hiki. Mungu ninakushukuru kwa sababu hatuna cha kukulipa e Bwana. Ni kwa sababu tu unatupenda. Unayafunua haya kwenye kizazi hiki. Ndio maana ulisema tutafanya mambo makubwa, naam, makubwa kuliko yale ulikuwa unafanya. Na haya tunaanza kuyaona. Fumbo hizi tunaanza kuziona zikifumbuliwa kwa Roho wako Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Sikiliza. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 kinasema hivi. Ngoja nikuonyeshe kitu hiki kizuri cha ajabu sana. Inazungumza kitu cha ajabu hapa. Sikiliza. Mstari kuanzia wa 17 Mwanzo 3. Akamwambia Adam, sikiliza vizuri hapa. Kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi, sikiliza vizuri, imelaaniwa. Umeona kitu hicho? Kitu cha kwanza amesema utakufa, lakini kitu cha kwanza mauti. Asema ardhi imelaaniwa. Maana yake nini? Shida imeanza. Kama ardhi imelaaniwa, na uhai wa mwanadamu unategemea sana ardhi, maana vyakula vinatoka kwenye ardhi, maji yanatoka kwenye ardhi, kujenga tunajenga kwenye ardhi, vitu vingi vinatoka kwenye ardhi, vyovyote ambavyo mwanadamu anavyo duniani vinatoka kwenye ardhi, nguo vyote vinatoka kwenye ardhi, ni pamba ile inalimwa, sijui na polista, sijui nini, vyote ni vya hapa duniani, mabati na kila kitu, fedha nini, vyote yani udongo, matofali, kila nondo na kila kitu, vyote, chuma na dhahabu na madini, vyote viko hapa chini ya ardhi. Kwa hiyo anasema ardhi imelaaniwa. Maana yake nini? Uchumi umeharibika. Na ndio maana sasa hili sijui nilizungumze, Mungu wangu nisaidie, si kama mtu wewe atanielewa. Ndio maana hakuna ardhi ambayo utaishi ambayo mapepo na mashetani hawajatawala hilo eneo. Maana kuna neno lilitoka kwenye kinywa cha Mungu kwamba ardhi imelaaniwa kwa ajili ya Adam na uzao wake. Maana mahali atakapoishi Adam, hiyo ardhi imelaaniwa. Na unajua yeye mtoto atatoa ardhi ya wapi ambayo haikuwa imetamkiwa juu ya Biblia haisemi ardhi iliyokuwa Mungu anaisema ni ile ya kwenye bustani ya Eden. Alisema ardhi, hakusema bustani imelaaniwa. Mpendwa mwanafunzi wa Vita Si Yako Vita ni ya Bwana, nazungumza juu ya mauti. Hakuna ardhi ambayo unaweza ukanunua ukajenga ambayo haijamilikiwa na mauti, kwa sababu neno hili halikuwa linahusu bustani, lilikuwa linahusu ardhi. Na hii ardhi aliyokuwa anazungumza, kama ingekuwa bustani, Mungu asingemtoa kwenye bustani. Alikuwa anazungumza ardhi ambayo anakwenda kuiishi Adam baada ya kufukuzwa kwenye bustani ya Eden. Nipe masikio yako nikufundishe vizuri. Halafu mpendwa mwanafunzi wa Vita Si Yako Vita ni ya Bwana, ukweli mimi nakupenda sana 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 sana. Nasikiaga mzigo wa kuongea na wewe, nasikia mzigo, natamani ning'oe fahamu zangu nikupandikizie wewe uweze kujua kusudi la Mungu na mawazo ya Mungu juu ya mwanadamu. Sikiliza, ardhi iliyokuwa inalaaniwa haikuwa Edeni, maana Mungu alijua Adamu hawezi kuishi tena kwenye bustani hii. Ilikuwa inalaaniwa ardhi ambayo ataishi pamoja na hiyo Edeni, pamoja, maana hata Edeni haipo mpaka leo, maana ililaaniwa, haiko mpaka leo, haipo. Gharika ilipiga yani haipo Edeni. Sikiliza nikwambie, ile bustani iliyopandwa na Mungu haipo. Sasa sikiliza, kwa nini? Kwa sababu alitamka ardhi. Kwa nini? Kwa sababu hata bustani yenyewe iliumbwa kwa ajili ya Adamu, iliwekwa kwa ajili ya Adamu. Sasa kama iliwekwa kwa ajili ya Adamu, anasema Adamu, sikia, wewe umekuwa sababu ya ardhi kulaaniwa, imelaaniwa sasa. Hey, sikiliza, anasemaje? Anasema ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Mchongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula, hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Adamu akamuita mkewe jina lake Hawa, kwa kuwa yeye ndiye aliye mama yao wote walio hai. Sasa hapa Adamu, sikiliza, kama baba yetu hakufanya chochote wala hakujaribu chochote ambacho kingeweza kubadilisha kifo. Kwa nini nasema hivi? Hakuomba msamaha kwa Mungu, hakuomba rehema kwamba ni kweli nimekukosea, nimekula hili tunda. Yeye kaishia kwamba mke ndo alimpa, Angerudi labda akasema, Baba unisamehe, tumekosa pamoja na mke wangu, utuhurumie, wewe ni baba yetu. Unapolaani ardhi, nitaishi wapi? Uzao wangu wataishi wapi? Hili ni kosa, nimekukosea, na mimi nimetambua kwamba nimekukosea. Ni rehemu, nisamehe, nisamehe, nipe nafasi tena niishi kwenye bustani ya Edeni, niondolee hiyo laana. Nitapeleka wapi uso wangu na uzao wangu? Ulisema nikazae nikaijaze nchi. Najaza kizazi cha namna gani? Najaza kizazi kitakachofikia kwenye kuishi kwenye ardhi iliyolaaniwa. Nihurumie. Hakufanya kitu. Nitazungumza huko mbele. Hakusema chochote. Sikiliza nikwambie kitu. Hakuanza kufa yeye, alianza kwanza kuharibu uchumi. Anasema ardhi imelaaniwa, michongome itakuzalia, utakula kwa jasho, maana utateseka upate chakula. Ardhi imelaaniwa. Imelaaniwa kwa nini? Ni kwa sababu ya Adamu. Okay, ilipolaaniwa, je, nini kilibaki hapo? Maana vyote anavyovitegemea Adamu vinatoka kwenye ardhi. Tayari tatizo limeanza pale. Limeanzia wapi? Kwenye msingi wa uzao wa Adamu, kwa baba yetu mwenyewe. Ngoja nikwambie, wewe utakwepa nini? Kwa nini? Ardhi hii iliumbwa ikawekwa tayari, ikaandaliwa vitu vizuri kwa ajili ya Adamu. Adamu amezaliwa, amekuja kufanya blanda. Sikia, anasema ardhi imelaaniwa, utakula kwa jasho, chongome itakuzalia. Hey, utarudi kwenye ardhi hii utakufa. Sikiliza, Adamu anasema anampa jina mkewe. Jiulize la nini sasa? Yaani kipindi cha kupeana majina, maana kipindi cha kulia, kipindi cha majonzi, tayari tatizo limeingia. Maana yake nini? Lile tunda liliharibu ufahamu wa Adamu aliyokuwa nao mwanzo, liliharibu akili ya Adamu, uwezo wa kufikiri kesho yake itakuwaje na uzao wake haukuwepo tena, maana Ibilisi alichukua akili kupitia lile tunda. Hakuwa na ufahamu ule aliyokuwa nao kwanza, ufahamu ambao ulikuwa akisikia sauti ya Mungu anayokimbilia sauti ya Mungu kwenda kukutana na Mungu wake. Sasa leo akili imevurugika, Mungu anatokea, anajificha, anavaa majani, ameharibika akili, ufahamu wako umekufa. Anaambiwa ardhi imelaaniwa, halafu anamuita jina la mke wake, unambatiza mke. Yaani baada ya kulia na kusononeka, yani anakwenda kwenye ubatizo wa mke, anambatiza mke wake, anampa jina. Hii sikiliza nikwambie, kuanzia hapo shetani alidili na uwezo wa akili ya mwanadamu, ndipo uwezo wake ukapungua mwanadamu. Nilisema siri ya nguvu za mwanadamu. Hapo unaanza kuona wapi palitokea, nini kilitokea hapa, kilichoharibika nini. Kuanzia pale ufahamu wetu sio ule ambao tulikuwa nao kabla ya kula lile tunda baba yetu. Ndio maana unaweza kushangaa daktari anaandikia wagonjwa usivute sigara, yeye sigara liko mdomoni, sema ina madhara, liko mdomoni hapa, utaharibu mapafu. Yeye anavuta liko hapa, unajaa fikiri amesoma huyu. Lakini nisikiliza, ndivyo ilivyo. Uwezo wa mwanadamu ulipungua, namna ya kukabiliana na nguvu ya mauti ilikuwa dhaifu. Namna yake alivyokuwa anapambana na maisha, alikuwa anapambana katika udhaifu. Hey, sikiliza, Biblia inasema hivi, unaanza kuona kwamba hapa sasa Adamu hafi hapa, lakini tayari uchumi umekufa hapa. Anasema kwa jasho la uso wako utakula chakula mpaka utakaporudi mavumbini, ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Adamu akamuita mkewe jina lake Hawa, kwa kuwa yeye ndiye aliye mama wa wote walio hai. Sawa, sikiliza mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Hapa tunaanza kuona tayari mabadiliko ya maisha yameanza. Nitazungumza sana hapa leo hivi vitu muhimu sana. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mwambie rafiki yako kaa vizuri. Na hapa ndio maana tunasema lazima turudi kwenye nafasi ambayo Yesu aliichukua. Yesu alikuja kurudisha uadamu mpya. Sasa watu eti na Yesu naye hawamtaki. Ni kwa nini unajua? Ni kwa sababu ya ngome zilizokaa kwenye ufahamu kupitia lile tunda. Kusema mtu leo umpokee Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. We, unataka kuniletea dini mpya? Unataka kunifanyia nini? Unataka nibebe misalaba miwili? Paka unacheka kweli. Unasema hivi mtu ufahamu wake ukoje? Misalaba miwili anaijua misalaba kweli? Yeye anafikiri msalaba ni ule mti wa kuweka begani. Msalaba ni hali ya kujikana ya ndani kwa ajili ya Yesu aliyekufa pale msalabani. Unaacha vile ambavyo Mungu amesema uache. Unawajibika kuvifanya vile ambavyo Mungu amekulazimisha useme ufanye, amekuamuru ufanye, amekupangia ufanye, unavifanya bila ujanja. Unatembea kwenye katazo alilokukataza Mungu na wewe hufanyi, kwa sababu dhambi ni uasi, ni maisha kinyume na Mungu alivyotaka tuishi. Ngoja nikwambie, huyu baba anamuita mke wake jina, kipindi kama kile, mazingira kama yale, Eti hakumuita siku zote ambazo walikuwa wanakaa kwenye bustani wawili, mzee anakuja jioni, anaongea nao, anaondoka, hawakuitana majina. Leo anasema ardhi imelaaniwa, alafu anasema ngoja nikuite jina, wewe ni Hawa. Wa nini? Sikiliza, ni tayari tunda limekula uwezo. Hakujua nini cha kufanya kutangua kile ambacho kimetokea kupitia lile tunda. Hakukaa atathmini nini kinatokea kupitia kauli ya baba ambaye ameitamka, amesema ardhi imelaaniwa. Hakujua kwamba baada ya hapo nini kiendelee, nifanye nini ili kuondoa hii hali ambayo imetokea kati yangu na baba. Hakuelewa. Akili, tunda lilikula zile akili, lilikula ule uwezo. Hey, sikiliza. Bwana Mungu akawafanyia Adam na mkewe mavazi ya ngozi, akawavika. Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu huyu hastahili akae humu kwenye bustani ya Edeni. Anasema hivi, amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa huyu anaweza kuchukua lile tunda la uzima wa milele akala. Unaona, anaweza kula huyu, akala tunda la uzima akaishi milele. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni, alime ardhi huko nje ambako hakuna vitu vilivyopandwa, alime apande. Umeona? Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Basi akamfukuza huyo mtu. Umeona kitu hicho? Sasa hapa kilichokufa sio Adamu, na wala Adamu hakufa wakati huo, hakutangulia kufa, wala yule mama aliyekufa ni Abeli, ambaye kwa kweli hakula lile tunda. Kwa nini? Uzao. Hey, takuja nizungumze juu ya nguvu ya uzao humu humu kwenye hili somo. Takufundisha vitu vya ajabu. Nataka niseme hivi, sifundishi dini mpendwa, nipe moyo wako nikufundishe. Lakini hapo hapo unatafakari, unampokea Yesu sasa. Sikuletei dini, unampokea Yesu sasa. Kama nitahubiri nisikwambie hiki kitu, mimi nitakuwa mhubiri wa ajabu sana. Kwanza sina maana yoyote ya kuhubiri Injili. Lazima nikwambie ukweli. Kwa nini mimi nahubiri leo? Kwa nini mimi nafundisha leo redioni? Ni kwa sababu kitu cha kwanza, Yesu aliniokoa kutoka kwenye dini ya Ukristo wa kawaida, akaniokoa. Sikwambii nilikuwa dini gani kwa sababu sijaje kutangaza dini, lakini sikuwa nimeokoka, nilikuwa kwenye dini ya baba na mama. Hey, na nilikuwa ninashiriki na nilikuwa ninahudumu madhabahuni. Sikiliza. Ukristo ni zaidi ya dini. Ukristo ni maisha. Hey. Kwa hiyo Biblia inasema akamtoa, akamfukuza. Nini kimekufa pale? Maana yake anaondoka, anaacha maepo, anaacha machungwa mle ndani, anaacha maparachichi, anaacha michikichi, anaacha vitu vingi vizuri, anaviacha, anaondoka, anasema ondoka, nenda. Kwa hiyo kilichokufa kwanza ni uchumi. Sasa narudi pale kwenye point. Mauti si kuua mtu tu. Ninapozungumza mauti, sijengi hofu kwako, no. Nataka nikupe mapana ya mambo ambayo nakabiliana nayo hayapati majibu kwa sababu wewe hujui nini unapambana nacho, hujui kwa nini unashindana na hiyo hali, kwa nini huvuki hapo. Ni kwa sababu ile nguvu ya kwanza aliyokuwa nayo Adamu iliyo baada ya anguko hakuwa nayo tena. Yesu anaporudi sasa, anaanza kurudisha tena ile hali ya kwanza, lakini kwa agano, kwa patano. Lazima umkubali, umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na haishi kwamba siku naokoka tu kila kitu kimekwisha. No, hayo nayo ni imani ya kitoto. Nataka niseme utafundishwa, utatakaswa nafsi yako na mwili wako kama roho yako ilivyotakaswa. Sikiliza nikwambie, nafsi hutakaswa kwa neno, akili hujengwa kupitia neno la Mungu. Na unajua, nataka nikwambie, nguvu ya kushinda ulimwengu wa kiroho lazima ujue ndani yako uwe una neno lililo sahihi, uwe na tafsiri sahihi ya neno la Mungu kwenye maisha yako. Kinyume cha hapo, utaona Biblia kama kitabu kingine, haitakupa majibu. Sikiliza nikwambie, kwa nini? Kwa sababu akili inapatikana kupitia neno la Mungu. Adamu alipoambiwa kwamba umelaaniwa na unafukuzwa, sioni akisema Mungu Baba nisamehe tu nikae kwenye bustani, nimekukosa tu Mungu. Ni kweli nyoka alitudanganya tu, kwa sababu alituzidi tu akili. Tuhurumie baba yetu. Hey, hakuwa na hiyo. Sikiliza, wewe unaanza kumcheka Adamu. Wewe ambaye hutaki kuokoka, una tofauti gani na Adamu? Kwanza sikiliza nikwambie, tabia za kwako na za Adamu ni tofauti. Kwa nini? Adamu alikuwa na mke wake tu wawili basi, na sikuona kama walikuwa wameshajua kupika pombe wala kufanya vitu vya ajabu. Hapana, shida tu ni ile tunda alilokula na ujuzi wa mema na mabaya. Zaidi ya hapo hatuoni kitu kingine walichokuwa wanakifanya. Kwanza walikuwa tu ni wawili.
Huwezi kusema zinaa, huwezi kusema chochote. Sasa hivi je, unafikiri mazingira tulionayo ni sawa na aliyokuwa nayo Adam? No, sasa hivi uovu umezidi. Kwa nini? Kwa sababu akili ya wanadamu bado imeshikiliwa. Hawako tayari kusikia na kutii kile Mungu anasema. Haha. Kwa hiyo nini? Maana yake mauti bado inatawala kwenye akili. Pokea Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo unaanza kuona, usifikiri unapigana na mauti baada ya kuona una malaria, baada ya kusikia kuna corona, ndio unafikiri mauti inaanza kufanya kazi. Hapana, mauti hufanya kazi hata kwa walio hai wanaoishi. Watu huanza kutumikia mauti. Biblia inasema Mungu alimtuma Yesu kwa sababu aliona wanadamu wamekuwa watumwa kwa hofu ya mauti. Sikiliza nikufundishe kitu hiki. Ufahamu wa namna gani mauti inafanya kazi ni kitu muhimu kuliko kufikiri mauti ni kufa na kuzikwa tu. Hapana, Adamu hakufa kwanza, uchumi ndio ulianza kufa. Sikiliza, hata kwenye kufa hakuanza Adamu, alianza Abeli. Haleluya! Sikiliza kitabu cha Mwanzo sura ya 4, nianze na mstari hasa ule wa 8. Kaini akamwambia Abeli nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye, akamuua. Ameanza kufa yule ambaye hakula lile tunda. Katika wanadamu wa kwanza kufa ni Abeli. Wanadamu waliotoka kwenye udongo, alianza kufa Abeli. Swali, Abeli alikula tunda? Jibu liko wazi, hapana. Okay, kwa nini alikufa? Tunakataa kwamba alirithi kifo. Unasema hapana, mtoto hawezi kurithi kitu ambacho hakufanya. Mtoto hawezi kupigwa kwa ajili ya kitu ambacho hakufanya. Swali, Abeli alifia nini? Maana ni mwanadamu wa kwanza kufa, na mimi nasema hakula tunda. Kwa nini alikufa? Kifo alikitoa wapi? Tunakubaliana kwa Adamu na Hawa ndiko alikokitoa. Kwa nini yeye hakula tunda alafu afe? Wale ni wazazi wake. Yeye alitoka kwenye tumbo lao, aliishi miezi 9 na alitoka kwenye viuno vya Adamu. Kwa hiyo urithisho wowote ule ambao unarithishwa huwa unapitia kwenye viuno na tumbo la mama, kwenye viuno vya baba na tumbo la mama. Vinatengeneza maisha, kwa sababu miezi 9 anayoishi mwanadamu ndani ya tumbo ni nchi nyingine inaitwa tumbo. Akitoka ni mgeni kutoka kwenye nchi inaitwa tumbo. Lakini kutoka kwenye nchi hiyo inaitwa tumbo, mtu huwa anazaliwa tayari akiwa tayari ameongozwa kufanya mambo fulani duniani. Kwa roho wa Mungu anafanya, kwa roho wa mashetani anafanya pia. Inategemea ni roho gani imeshikilia maisha yake kwa nguvu kuliko nyingine. Asili huanzia tumboni. Asili sio akili kukataa au kukubali. Asili ni kitu ambacho kinarithishwa kupitia generation, DNA, uhai unaorithishwa, kipande cha uzima kutoka kwa wazazi kinachoingia kwa mtoto. Ni urithisho wa hali za maisha za kiroho, kimwili na kinafsi. Ehe, oho, sikiliza. Abeli hapa anakufa. Sikiliza kilichotokea hapa. Kwa nini Kaini asife? Sikiliza. Jamani, Biblia nzuri sana. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Hata adabu hana. Imeshaingia mauti. Akasema, umefanya nini? Sauti ya ndugu yako inanililia kutoka katika nchi, kutoka ardhi. Basi sasa sikiliza vizuri. Umelaaniwa wewe, sio ardhi. Umelaaniwa wewe. Kwa nini? Ardhi ilishalaaniwa. Kwa hiyo Mungu hakuwa na sababu tena ya kusema kwamba ilaaniwe ardhi. Kwanza ardhi haikuwa amekabidhiwa Kaini. Aliyekuwa amekabidhiwa ardhi ni Adamu, na Adamu amesababisha ardhi imelaaniwa. Sasa hakuna mwingine anaweza kusimama mbadala wa urithi akalaani wa kitu ambacho si haki yake kutoka kwa Mungu. Sikiliza, Kaini hakuwa na ardhi ya kwake aliyokuwa ana mamlaka nayo. Sikiliza nikwambie, alikuwa chini ya ardhi, alikuwa chini ya umiliki wa baba yao Adam, maana ardhi ililaaniwa kupitia Adam ambaye alikuwa amekabidhiwa aitunze. Sasa anapokuja mtoto wake kuua ndugu yake, halaani ardhi tena. Anamlaani yeye. Sikiliza hapa, anakuja kuongeza kilichotokea kwa baba yake, kukumbushia kwamba Bwana akamwambia Kaini, basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi. Amelaaniwa yeye katika ardhi, yani chini ya nchi hii anayoishi, iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Sasa unajua kitu cha ajabu sana, ile damu ya Abeli inashuka kwenye ardhi, ardhi ilishalaaniwa kupitia baba yao Adamu. Anasema utakapolima ardhi haitakupa mazao, lakini umelaaniwa wewe kwanza. Kwa nini? Hii habari ya kulaani ardhi tayari baba yako alishalaaniwa. Utakapolima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Kaini, sikiliza nikwambie sasa, Kaini akapata akili. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, Haichukuliki. Nisikilize vizuri. Haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa nchi, nitasitirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiyekuwa na kikao duniani, hata itakuwa kila anionaye ataniua. Ngoja nikufundishe Bwana. Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeye yote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara saba. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amuonaye asije akampiga, maana asije akamuua. Umeona kitu hicho sasa? Hapa Kaini anawekewa ulinzi asife, asiuawe. Lakini kumbuka, kilichokufa anasema umelaaniwa wewe chini ya hii ardhi, utailima itakupa mazao, utakuwa mtoro duniani. Umeona kitu hicho? Kwa hiyo kilichokufa kupitia dhambi ya Kaini ni uchumi. Kaini yuko hai na pamoja na kuua Kaini sasa, unajua yeye kapata akili. Ngoja nirudi kule chini nyuma nilikotoka, uweze kuona. Unajua lazima tufikiri kupitia akili ya Roho Mtakatifu. Sikiliza nikwambie, Kaini amepata akili, kajihurumia, kasema Baba, umenipa adhabu kubwa, umenipa adhabu kubwa, hii haichukuliki. Na mimi nasema Baba, kila atakayeniona tu mimi itakuwa mtu wa kuuawa, nitaishi wapi? Sikiliza, Mungu akasema, sikia, ole atakayemuua Kaini. Unaona kitu hicho? Sikiliza, Biblia inasema kwamba haikuishia hapo, haikuishia hapo. Mungu alienda mbali zaidi. Unaona, anasema Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara saba. Maana akapata adhabu kali kuliko mara saba. Hapo Biblia inasema Mungu akamtia Kaini alama. Hiyo alama ilikuwa inasema asiguswe, akipita tu asiguswe, akipita tu asiuawe. Kila anayemuona hiyo alama anapita pembeni. Ngoja nikwambie, je, Adamu angefanya hivyo, unajua kingetokea kitu tofauti. Mbona kwa Kaini tena ni kosa la pili katika familia, maana baba yao amekosea na yeye kaja kukosea hapa, lakini unaona mbona amesema nihurumie, hii adhabu ni kubwa, siwezi kuichukua, kila atakayeniona ataniua tu. Sasa sikiliza, kuna kosa hapa naye Kaini amefanya. Hakuombea uchumi wake, hakujua kwamba mauti imekwenda kwenye uchumi. Yeye akajiombea kifo cha mwili, na Mungu akasema sawa, mimi nasema mtu atakaye kugusa atalipiwa kisasi mara saba. Kwa hiyo usiguswe na kuwekea alama, asiwepo mtu wa kukuua, utakufa kwa wakati wa miaka niliyokupangia. Sikiliza nikwambie, lakini haina maana kwamba kifo hakijamgusa Kaini. Kimeua kazi za mikono yake. Asema utailima haitakupa mazao, lakini hutaijenga hii ardhi. Utakaa unazunguka huko na kule tu, kila mahali utakuwa unazunguka kule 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 kule, hutakuwa na makao wewe duniani, sio mtaani kwenu, duniani. Hata ungeenda Ulaya, hata ungeenda wapi, kama umetoka kwenye ardhi, umetoka kwenye viuno ambavyo vimetamkiwa kwamba hao watu hawatakaa wafanikiwe, hawatakaa wajengwe, hiyo ni mauti inatembea. Hata ukienda Marekani utakuja kurudishwa kwa nauli ya kuchangiwa. Glory to God. Mauti. Hey, sikiliza. Unaweza kuwa unasema mchungaji anaongea kitu gani? Wewe uelewi. Ayubu sura ya kwanza, ukisoma kule nyumbani nenda kasome vizuri. Kuanzia mstari ule wa 9, Biblia inasema wakati shetani anampiga Ayubu, hakuanza kumuua Ayubu. Na unajua Ayubu hata hakufa kwanza. Sikiliza nikwambie, ilikufa mali, wakafa watoto, vikafa vitu vyote, akabaki hana kitu. Mke wake anasema kwamba hatuna kitu, watoto wamekufa wote. Si umkufuru tu Mungu wako ukafa, bado unashikamana naye tu wa nini? Sikiliza, anasema wewe unanena kama mwanamke mmoja wa wanawake wapumbavu, tupate mema tu kwa baba, machungu naye asituguse. Sikiliza, Biblia inasema hakumwazia Mungu kwa upumbavu, wala kwa kinywa chake hakutamka mapotofu. Akabaki na msimamo ule pale. Anasema nilikuja uchi vile vile, nitarudi uchi vile vile. Sikiliza, Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Glory to God. Sikia mwanafunzi wa vita si yako, vita ni Bwana. Maana yake nini? Lile anguko lilisababisha akili kufungwa. Adamu hakuomba, na unajua Kaini naye hakuombea uchumi, aliishia kujiombea roho yake. Mungu akasema okay, nitakusaidia kwenye eneo lililoomba tu. Sikiliza nikwambie, Mungu hawezi kufanya zaidi ya vile ambavyo wewe unataka. Lakini huwezi kutaka vitu ambavyo ni viko zaidi ya uwezo wa akili yako. Utataka hali fulani na kutoa madai yanayolingana na uwezo wa akili yako. Hakuna mtu anaweza kuvitaka vitu ambavyo haviko kwenye akili yake. Utataka vitu ambavyo viko kwenye viwango vya akili yako, vile ambavyo vinazidi, vinatafutwa kwa Level ya akili fulani huwezi kugusa, na mimi nakupa akili. Nasema mwanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Tutashughulikia mauti mpaka itanyosha mikono. Sikia, tunasema hivi hivi tunavyotembea. Biblia inasema tulikuwa wafu kwa ajili ya dhambi. Wewe je, ambaye mfu kwa ajili ya dhambi leo unaishi lakini umekufa. Hebu mpokee Yesu, uanze uhai wa kwanza wa rohoni. Halafu tuanze kufikiri uhai wa mwilini na tufikiri uhai wa vitu vyetu, mali zetu. Maana Mungu ametupa wakati mzuri, ametupa nafasi pia, amesema na sisi wazi wazi, kwa sababu anawaza mawazo mema kwa ajili yetu. Mwanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Ninaongea na wewe kwa sababu kuna eneo limekufa, mauti imeshikilia eneo ambalo wewe wakati mwingine hata kuombea huwa hauombei, lakini pia umekubali kama ambavyo Adamu alikubali kufa. Angekataa kama Kaini alivyosema, lakini sikiliza nikwambie kitu, aliishia pale. Naye Kaini naye hakuomba juu ya uchumi, aseme Mungu nisaidie hata hili nalo la kulima nisipate mazao. Kumbuka nitakuwa na watoto, kumbuka nitakuwa na familia. Ni kweli nimekukosea, nimemwaga damu ya mdogo wangu, ni kwa sababu tu ya wivu wa moyo. Nafikiri shetani ameshikilia moyo wangu, niondolee na wivu, nisaidie nibadilike, ili niishi maisha yanayokupendeza wewe na kupenda baba yangu. Yeye akaishia tu kwamba yeye adhabu hii ni kubwa, atakayeniona yote atakufa. Sema okay, basi asiwepo kumgusa. Lakini sikiliza, sitafika tu miaka 70, miaka 100 na ngapi utakufa. Mungu hana haraka. Lakini haina maana kwamba kifo cha mwili ndicho inakuwa kifo cha kwanza kwenye maisha ya mwanadamu. No, lile neno utakufa lilibeba kwanza maisha ya mwanadamu yanakufa kabla mwili wake haujafa. Kataa hiyo hali kama unaufahamu, kama unaofundisha, kwa sababu mwanadamu aliumbwa na nguvu ndani yake, kuna uweza, kuna mamlaka ambayo aliumbwa nayo. Yeye ni kiumbe cha ajabu, anaweza kwa chochote. Maana yake uliumbwa kwa upendeleo. Unaweza ukasema Mungu, nimepata akili, nakataa kifo hiki, nakataa kifo hikile, nakataa na kifo kile, nakataa na hiki kifo, nakataa kifo cha pesa, nakataa kifo cha biashara yangu, nakataa kifo cha mifugo yangu, nakataa kifo cha mashamba yangu. Rabo shaika raba sekei. Sikia mwanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Mungu anakupenda. Unafikiri tunatumwa bure tu hivi? Sasa sikiliza, hatua ya kwanza, hebu mpokee Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Ngoja nikuonyeshe kitu hapa. Warumi sura ya 4, nataka nisome andiko la mwisho. Nataka niombe na watu hapa dakika 2. Andaa moyo wako. Mimi napenda kuomba na wewe dakika chache, na Mungu anaenda kufanya kitu hapa. Mauti, sikia, unaanza kuachia vile ulivyokumeua. Kila anachofanya kwa mikono yake unaharibu. Leo ndio mwisho wako. Sikia, kitabu cha Warumi sura ile ya 4 mstari mmoja wa 19, mzuri sana na upenda. Unazungumza jambo hapa. Unazungumza kitu hapa. Warumi sura ya 4:19 anasema hivi: yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara. Sikiliza nikwambie, anasema kumbe Sara katika Ibrahimu, Ibrahimu yeye aliona amekufa katika viungo vyake vya mwili, akakosa tumaini la kuzaa mtoto, lakini anaona tena tumbo la mke wake na lenyewe limekufa. Wao bado wako hai, wanaishi. Unajua, inawezekana shetani ameua eneo fulani la tumbo, ameua eneo fulani katika maisha yako. Nataka niseme hivi, tumefundishwa hekima ili tuitumie hekima tutoke kwenye hali ambayo adui alikuwa amezidi ufahamu wetu akatukalia. Hebu mpokee Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Kama uko tayari, omba na mimi sala hii. Sema, Bwana Yesu, nimesikia, nimeelewa, natamani. Sikia, mauti hauwezi kuwa na nguvu nje ya Yesu. Yesu pekee ndiye alishinda kifo na mauti. Jiunganishe naye uweze kushinda. Hilo eneo ambalo limekufa linakwenda kufufuka. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kunisamehe. Asante kwa kunifanya kuwa mtoto wako. Amen. Hongera sana mwanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Wewe hasa ambaye umetumia akili vizuri, umempokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako jioni ya leo. Mungu akubariki na akutunze. Napenda niombe na wewe pamoja na wenzako hawa ambao wamekuwa wanasikiliza kipindi hiki muda wa dakika karibu 95 hivi, karibu dakika 55. Sikiliza mwanafunzi wa vita si yako vita, nataka ushika hiyo redio mahali hapo. Nina dakika chache kama 2 za kuomba na wewe. Sikiliza. Weka mikono yako mahali ambapo nasikia pamekufa, na kama ni eneo, kama ni kitu, basi weka wazo kwenye hicho kitu, kwa sababu Mungu anakwenda kufanya. Mungu hafungwi na umbali. Niko mbali lakini niko hapo hapo unaponisikia, niko hapo. Hey, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, naachilia moto juu ya kila mauti iliyoharibu maisha ya huyu mtu, kila mauti na eneo uliloua, kila mauti mahali ulipoua. Umeua nyumba ile imekuwa gofu, lakini wanadamu wanaishi. Umeua mafanikio, umeua kazi ya mikono yake, umeua hali halisi ya ndani, umeua shauku ya kutafuta uso wa Mungu, umeua shauku ya maombi, umeua shauku ya kusoma neno la Mungu katika jina la Yesu. Umeua shauku ya kwenda kazini. Angalia mtu huyu anataka kuacha kazi. Toka pepo wewe, toka mauti wewe, toka, achia ufahamu wake, toka, achia ufahamu wake. Wewe umeshika akili, umeua akili ili ateseke na familia yake. Toka, achia kwa jina la Yesu. Wewe ambaye unamfanya wewe mvivu, hawezi kuamka kwenda kujishughulisha, umempa aridhike na hiyo hali ya maumivu na mateso. Toka, mwachie kwa jina la Yesu. Na achilia kufunguliwa kwake. Funguka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natuma moto mkali kuanzia kichwani mpaka kwenye za miguu. Toka, achia mikono yake, toka, achia viungo vyake, toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea amani, pokea kufunguliwa, pokea uhuru, pokea uhai tena kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Hongera sana mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi cha wiki ijayo, siku ya Jumatatu saa 3 mpaka saa 4 usiku, Upendo Radio. Na siku ya Jumamosi saa 1 mpaka saa 2 usiku, Wapo Radio. Tukutane hewani. Mungu akutunze, Mungu akubariki sana. Namba yangu ya simu kwa wale wanafunzi ambao mlichelewa kuanza pamoja na mimi, andika 0714 69 54 24. Mungu akubariki na kukaribisha Kiluvya kwa Komba. Masomo mazuri kila Jumapili tunajifunza mambo mapya. Njoo ukutane na Yesu aliye hai. Endelea kuwasikiliza watangazaji wetu wazuri, wanaendelea kukutangazia, wanakuelekeza. Karibu mpendwa, na Bwana kubariki. Amen.
Msikilizaji, ulikuwa unamsikiliza mtumishi wa Mungu Mchungaji Raphael Joshua wa kanisa la Pentekoste Tanzania, Parish ya Kiluvya kwa Komba. Anakukaribisha kushiriki ibada Jumatano kuanzia saa 10:30 hadi saa 12 jioni. Ni ibada ya mafundisho ya neno la Mungu. Ijumaa kuanzia saa 10:30 mpaka 12 jioni ni ibada ya maombi. Bila kusahau Jumapili ibada inaanza saa 3 asubuhi na kuhitimika saa 7 mchana. Jinsi ya kufika Kiluvya kwa Komba: kwa mkazi wa Dar es Salaam, nenda hadi kituo cha mabasi Mbezi Mwisho, panda gari linaloelekea Kibaha au Mlandizi, shuka kituo cha Kiluvya kwa Komba. Kanisa lipo upande wa kushoto kama unatokea mji. Kwa unayetokea Kibaha, Mlandizi au Kongowe, shuka Kiluvya kwa Komba, kanisa litakuwa upande wako wa kulia. Bila kusahau mtumishi wa Mungu anakukaribisha kwenye darasa la kukulia wokovu Jumamosi kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 6 mchana katika kanisa la Baptisti lililopo Sinza Mori, nyuma ya kituo cha mafuta cha Big Bon, Sinza Mori. Asante sana, tukutane wakati mwingine.